Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa daa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana iftah lana futuhal arifin wanshur alaina rahmataka ya rabbal alamin wahdina ila alhaqqi wa ila siratil mustaqim. Ndugu zangu wafuatiliaji wa Faidika na Mawaidha na wafuatiliaji wote kwa ujumla, tukiwa tunaendelea na darsa zetu za kubainisha itikadi sahihi kupitia uandishi huu wa kitabu cha Nuru Tauhid uliofanywa na Sheikh Al-Allama Ali ibn Muhammad ibn Ali al-Mandhari rahimahullahu ta'ala. Na tukiwa leo katika darsa ya 7 ya kitabu hichi, tukumbuke kwamba katika darsa ya 6 tulizungumzia maudhui ya sifa za Allah mtukufu na kuelezea kwamba sifa za Allah mtukufu si vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu mwenyewe, bali sifa zake ni za kidhati, ni kuelezea ukamilifu wake wa kidhati. Kwa maana hiyo ni wajibu wa kila Muislamu kujiepusha na itikadi ya kuitakidi kwamba sifa za Allah mtukufu ni vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu, kwa sababu kuitakidi huko kunaweza kukampelekea Muislamu kuitakidi kwamba vitu hivyo vimeingia katika mjumuiko wa viumbe alivyoumba Allah mtukufu, kwa sababu yeye ameumba kila kitu, na kuitakidi kwamba sifa za Allah mtukufu ni viumbe amejiumbia Allah mtukufu ni upotevu na ukafiri, ni wajibu kujiepusha nako. Ikiwa hilo akaweza kujiepusha nalo, utamuingiza kuitakidi kwake kwamba sifa za Allah mtukufu ni vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu, kusema kwamba Allah mtukufu hajaumba kila kitu, kuna vitu vingine visivyokuwa yeye navo haviingii katika mjumuiko wa viumbe vyake, na hapo kutampelekea katika ubatilifu na upotevu, kwanza kupingana na Allah mtukufu mwenyewe ambaye katueleza kwamba yeye ameumba kila kitu, wa khalaqa kulla shay'in, ameumba kila kitu. Pili, kutampeleka katika upotevu wa kupingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye imepokewa kwamba alisema kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, alikuwa Allah mtukufu wala hakukuwa na kitu kingine chochote kisichokuwa yeye Allah mtukufu pekee. Yeye atasema hapana, vilikuweko vingine pamoja naye, vimelazimikana naye, navyo ni sifa zake, kinyume na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia kuitakidi kwake huko unaweza kukamuingiza kuitakidi kwamba Allah mtukufu anategemea sifa, na Allah mtukufu huwa al-ghaniyul hamid, yeye ni mkwasi asiyehitajia chengine, na yeye ni mwenye kustahiki kila sifa njema. Na bila shaka wenye kuitakidi kwamba sifa za Allah mtukufu ni vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu, wanaitakidi vile vile kwamba kuna vitu vinashirikiana na Allah mtukufu katika sifa zake. Sifa gani?
Kwanza sifa ya utangu kwamba Allah mtukufu huwa al-awwal, yeye ndiye wa mwanzo. Atasema hapana, si peke yake, kuna vingine vya mwanzo pamoja naye, navyo ni sifa zake. Sawa. Na vile vile kuitakidi kwake huko kwamba sifa za Allah mtukufu ni vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu, utamuingiza katika wimbi la kumfananisha Allah mtukufu na viumbe vyake, kwa sababu viumbe ndivyo ambavyo vinasifika kwa sifa ambazo ni vitu vingine visivyokuwa viumbe husika, wanapambika kwa sifa. Na mengi mabaya ambayo yanasababishwa na kuitakidi kwamba sifa za Allah mtukufu ni vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu. Kwa maana itikadi sahihi ni kumtakasa Allah mtukufu na kusifika kwa sifa ambazo ni vitu vingine visivyokuwa yeye, bali yeye ni mmoja tu, na yeye hasifiki kwa kuhitajia sifa wala kwa sifa zisizokuwa yeye, na wajibu wetu ni kumsifu kidhati, na wajibu wetu kumtakasa kwa kila ambalo halikubaliani na utukufu wake. Baada ya utangulizi huu mfupi, tunaingia leo katika darsa ya 7 ambayo inaanza hapa. Sheikh akaendelea kutuambia washar'iyyu qismani, na yaliyolazimika kisheria yamegawika vigao viwili. Tukumbuke kwamba mwanzo wa kitabu alipoanza Sheikh darsa yake alituelezea kuhusiana na aljumla. Aljumla ambayo inadhamini shahada tatu, kushuhudia kwamba hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, pia kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, na kushuhudia alikuja naye Muhammad kwamba ni haki itokayo kwa Allah. Kwa maana hiyo akatueleza vile vile kwamba jumla hiyo ina tafsiri yake, na tafsiri ya jumla imegawika katika vigao viwili vile vile. Kigao cha kwanza, ma yasau jahaluhu, yale ambayo ujinga wake unawasaa kwa mukallaf, na hayo ni yale ambayo hoja yake haijasimama kwa mukallaf. Na kigao cha pili ni yale ambayo la yasau jahaluhu, ujinga wake hauna nafasi, nayo ni yale ambayo hoja yake imeshasimama kwa mukallaf. Na haya ambayo hoja yake imeshasimama kwa mukallaf yamegawika katika vigao viwili, yale ambayo hoja yake ni ya kiakili na yale ambayo hoja yake ni ya kisheria. Aliyotangulia tokea hapo mwanzo mpaka hapa kadim ni mambo ambayo hoja yake inasimama kiakili, pia vile vile inasimama kisheria. Ama kuanzia hapa ni yale ambayo hoja yake inasimama kisheria. Hapa hakuna mambo ya akili kuingia ndani yake kama atakavyobainisha shekhe. Kwa maana hiyo yale ambayo hoja yake inasimama kisheria yamegawika vile vile vigao viwili. Kigao cha kwanza yako ambayo yanalazimika kiitikadi, kuyaitakidi. Ya pili yako yanalazimika kimatendo. Ni yapi hayo? Shekhe anatueleza wali'tiqadiyu qismani, na yaliyolazimika kiitikadi pia yamegawika katika vigao viwili. Ni vipi? Kigao cha kwanza ni hiki hapa, ma udrika wujuduhu wa thubutuhu. Kigao cha kwanza ni yale ambayo inafikiwa kwa yakini kupitia maandiko kuwepo kwake na kuthibiti kwake, sawa eh? Au adamuhu wastihalatuhu, au inafikiwa kukosekana kwake na kutowezekana kwake bishari, kwa njia ya sheria. Kwa hapa ni yale ambayo anafikiwa kuwepo kwake na kuthibiti kwake, hichi kigao cha kwanza. Kigao cha pili ni yale ambayo inafikiwa kukosekana kwake na kutowezekana kwake kwa njia ya sheria, minal jaizi fil aqli, katika ambayo yanafaa kiakili. Ina maana haya ambayo yameelezwa hapa kwa hukumu ya akili yapo katika kigao cha yenye kufaa kiakili. Lakini sheria imetuthibitishia mambo na imetueleza kuwepo kwake, ikalazimika kuyajua uwepo wake na kuthibiti kwake. Na vile vile sheria imetuelezea kutokuwepo mambo na kutowezekana mengine, ikalazimika vile vile kujua kutokuwepo kwake hayo na kutowezekana kwake. Na ndio Sheikh akaeleza hapa, fal awwalu, basi ya mwanzo, kifungu cha kwanza, alqismu, kismu cha kwanza ambayo inafikiwa kuwepo kwake na kuthibiti kwake, jumlatul malaikati wal musammauna minhum, ni jumla ya malaika na waliotajwa miongoni mwao. Inalazimika kwa kila mukallaf baada ya kufikiwa na andiko la kisheria kuamini malaika wote kiujumla na waliotajwa miongoni mwa malaika ambao hoja itamsimamikia kuwajua kwa majina yao, anawahusisha kuwaamini hao, kama vile Jibril, Malakul Maut, sawa, Malik, Mikala, wametajwa katika baadhi ya aya za Qur'an. La pili, wa jumlatul anbiyai warusuli wal musammauna minhum, na vile vile jumla ya manabii na mitume na waliotajwa miongoni mwao. Taban, mtume wa mwanzo na nabii wa mwanzo ametajwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, na kama tulivyotajiwa mtume wa mwisho na nabii wa mwisho ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alioelezewa kwamba yeye ndiyo khataman nabiyyin na khatiman nabiyyin. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Na katika visomo vingine vya aya hii, wa khatiman nabiyyin, hakuwa Muhammad baba wa yoyote katika wanaume wenu, lakini yeye ni mtume wa Allah na hitimisho la manabii na mwisho wa manabii. Kwa maana ikajulikana kwamba hukumu ya manabii wote ishamalizika. Atakayekuja yoyote baada ya Muhammad kudai kwamba yeye ni nabii au mtume, huyo ni dajali katika madajali, na lazimika kujiepusha naye na kuepukana na maelezo yake, kuanzia kwa manabii na mitume wote kiujumla, kuanzia Adamu mpaka Muhammad na waliotajwa kwa majina miongoni mwao, waliotajwa kwa majina kwa miongoni mwao. Wa jumlatul jinni wa jumlatul insi wal musammauna minhum, na vile vile kuamini uumbwaji wa jumla ya malaika majini wote na jumla ya watu wote na waliotajwa miongoni mwao. Katika waliotajwa katika majini ni Ibilisi mal'un laanatullahi alayhi. Huyu ni imamul mutakabbirina, imamul kafirina, yeye ndiyo kiongozi wa wenye kiburi, kiongozi wa makafiri. Na katika watu waliotajwa ni baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam, ambaye ni imamu taibina wal muttaqina, ndiye imamu wa wenye kutubia, ndiyo imamu wa wacha Mungu. Leo tujipambe kwa sifa zake baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam. Na hii haimaanishi kwamba majini wote ni waovu, hapana, wako wengine wema, sawa. Basi nimeeleza wale katika waliotajwa, sawa. Wala haimaanishi kwamba watu wote ni wema, la, wako wengine waovu, wengine walifikia mpaka kudai uungu, akina Firaun laanatullahi alayhi, sawa. Wa jumlatul kutubi wal musammayatu minha, na kuamini jumla ya vitabu vyote kiujumla na vilivyotajwa mahsusi miongoni mwavyo hivyo vitabu. Na hapa vitabu vilivyotajwa katika Qur'ani vitabu vinne, Qur'ani tukufu, na imetajwa vile vile Injili, na imetajwa Zaburi, na imetajwa At-Taurat, sawa. Qur'ani ya mtume wetu Muhammad na inaitwa Furqani vile vile, na Injili ya mtume Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, na Zaburi alipewa mtume Daud alayhi salam, na At-Taurat alipewa mtume Musa alayhi salatu wassalam. Na ziko suhufu vile vile zinaingia katika jumla vitabu, kwa sababu alkitabu makusudi yake maktubun, kilichoandikwa, kile kilichoandikwa Inasihi kusema alkitabu. Hata barua hii ya kawaida imeandikwa, basi kwa Kiarabu inaitwa kitabu vile vile, sawa. Wal mautu, na vile vile kuamini mauti, sawa. Wal ba'thu, na kuamini kufufuliwa, unathibitisha kwamba kweli kufufuliwa kupo, sawa, upo. Wal hisabu, na hesabu, kuhesabiwa siku ya Kiyama, itatokezea hesabu ya kulipwa wema kwa wema wao na wakapata pepo, na waovu watalipwa kwa uovu wao, watakwenda katika moto. Kwa maana hiyo inalazimika kujua hisabu kwamba kuna hesabu, malipo. Waliqabu, na adhabu, adhabu inawahusu waovu. Wathawabu, na thawabu, thawabu inawahusu wema. Iqabu ni adhabu kwa waovu na thawabu ni malipo mema kwa waja wema. Waljannatu wannar, na pepo na moto. Lazimika vile vile kuyaamini haya, lazimika kuyathibitisha na kuyaamini haya, sawa. Mambo 11 yametajwa hapa. Mambo 11: kuamini malaika, kuamini manabii na mitume, kuamini majini na watu, kuamini vitabu, kuamini mauti, kuamini kufufuliwa, kuamini hisabu, kuamini iqabu na thawabu na pepo na moto. Mambo 11. Sawa. Wathani, na ya pili haya ambayo inalazimika kuyakataa na kuitakidi kutowezekana kwake. Haya kigao cha pili. La kwanza, fanaul jannati wan nar, kumalizika pepo na moto. Hili halipo na haliwezekani kutokezea. Sawa. Haiwezekani pepo imalizike wala haiwezekani moto umalizike. Sawa. Ujia mtu na habari ya moto utamalizika, ujue muongo huyo, jiepushe naye. Sawa. Wa khuruji ahlihima minhuma, na kutoka wahusika wake katika hizo pepo na moto. Wahusika wa peponi hawatoki katika pepo, na wahusika wa motoni hawatoki katika moto. Asiyakuletea mtu fikra au itikadi ya kuadhibiwa watu kwa muda ukakubali, au kuneemeshwa watu kwa muda katika pepo ukakubali. Sawa. Na khilafu kubwa katika umma imepatikana katika masuala ya moto. Wako baadhi ya Waislamu, mashekhe wakubwa, maimamu, wamekariri wenyewe kupitia mambo yao wenyewe kwamba moto utamalizika na wahusika wake. Akina Ibn Taymiyyah al-Harrani wale wamefikia kwamba moto mwisho utamalizika, itakuwa hakuna moto tena kabisa, itakuwa pepo peke yake. Sawa. Na wengine wakaitakidi adhabu ya moto ya milele ni kwa washirikina tu peke yake, ama wasiokuwa washirikina ambao wataingizwa katika moto, basi adhabu yao ni ya muda, watatolewa katika moto na kupelekwa katika pepo. Zote ni batili, jihadhari nazo. Atakayeingia motoni ni motoni milele, kama alivyotuambia Allah mtukufu kwenye kitabu chake kupitia ndimi za waja wake wema. Wamesema, Rabbana, e Mola wetu, innaka man tudkhilin nara faqad akhzaitahu, hakika wewe yule ambaye utamuingiza motoni huyo umeshamdhalilisha. Wama lidhalimina min ansar, na madhalimu hawa motoni hawana yoyote wa kuwanusuru. Sawa, useme kama waliosema wao waja wema hao. Na Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna aya hata moja iliyotoa bishara ya adhabu ya muda, iliyotoa bishara ya kuadhibiwa kwa muda hakuna. Bali itikadi ya kuitakidi adhabu ya muda, Allah mtukufu ametueleza kwenye kitabu chake kwamba itikadi hiyo ni katika mapotevu ya umma zilizopita. Sawa. Dhalika biannahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, hayo ni kwa sababu wao wamesema sisi hautatugusa moto isipokuwa siku chache.
Na katuelezea manhaji yao waliofikia itikadi hiyo, wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, na yakawadanganya, yakawapumbaza, yakawalaghai katika dini yao yale ambayo wameyazua wenyewe. Kwa hivyo itikadi hiyo manhaji yake ni uzushi katika dini, na umma huu umeambukizwa maradhi hayo, kama ilivyokuja katika moja ya riwaya aliyopokea Imamu Tirmidhi, la yatiyanna ala ummati ma ata ala bani israila hadhwa an-na'li bin-na'l walau kana fihim rajulun ata ummahu fasayakunu dhalika fi ummati. Kisha kaelezea habari za kugawika umma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, umma wangu utafikiwa na yote ambayo yalifika kwa Bani Israili, nyayo kwa nyayo. Hata kama katika Bani Israili kulikuwa na mtu alihalalisha kumwingilia mama yake, atakuwepo katika umma wangu. Kisha kaelezea habari ya kugawika umma makundi 73. Kwa maana hiyo maradhi ni hayo hayo, jamaa wameambukizwa kupitia manhaji hiyo ya uzushi katika dini, wakawa wagonjwa tofauti tu, tujihadhari nayo, sawa. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, ole wao wale ambao wanaandika vitabu kwa mikono yao. Thumma yaquluna, kisha nasema hadha min indillahi, haya yanatoka kwa Allah mtukufu. Liyashtaru bihi thamanan qalila, ili wajipatie kwa maandiko hayo pato hili duni la hapa duniani, thamani nyepesi. Fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun, ole wao kwa yaliyoandikwa kwa mikono yao na ole wao kwa hayo ambayo wanayachuma. Kisha moja kwa moja akatueleza aliyosema kwenye maandiko yao hayo, waqalu, na wakasema lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, sisi hautatugusa moto isipokuwa siku chache. Tujihadhari nayo hii itikadi ya kuadhibiwa kwa muda watu wa motoni, hii hakuna, hii batili. Kasema atatoka, atadhibiwa kwa muda kisha atatoka, la, hakuna. Na yaliyosimuliwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kayafundisha kuhusu hili ni uzushi, kazuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam kaongoka kwa Qur'ani tukufu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaambiwa na Allah mtukufu kama tutakavyoona hapa mbele, wa kaunu shafaati li ahli al-kabairi, na vile vile suala la kusema kwamba uombezi utawapata wenye madhambi makubwa, wakusudiwa hapa wenye madhambi makubwa ambao hawakutubia, wamekufa bila ya toba, kwamba atakuja kuombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili inalazimika kulikataa na kuitakidi kutowezekana kupatikana kwake. Kwa nini? Kwa sababu Allah mtukufu kashatueleza kwenye kitabu chake. Tena anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afaman haqqa alaihi kalimatul adhabi afa anta tunqidhu man fi nar, hivi yule ambaye hukumu ya kuadhibiwa ishapita kwamba adhibiwe, wewe Muhammad ndo utakuja kumwokoa aliyoko motoni? Haiwezekani kabisa. Sawa. Na Allah mtukufu katueleza kwenye kitabu chake waziwazi, ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta, madhalimu hawatapata rafiki yoyote, kipenzi yoyote, wala muombeaji yoyote ambaye atakubalika, hapatikani siku ya Kiyama. Na Allah mtukufu kashatueleza ni nani madhalim, waman lam yatub faulaika humu dhalimun, na wasiotubia hao hasa ndio madhalimu hao. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunakubali uombezi kwa waliotubia, wataombewa siku ya Kiyama. Kwa hiyo na mtu akasema washatubia, hawana haja tena ya uombezi. Tunakwambia wana hayo haja ya uombezi, na ndio maana Allah mtukufu kaeleza kwenye kitabu chake, sawa, katuelezea kuhusiana na hamalatul arshi kwamba anasema hivi: Rabbana, e Mola wetu, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, umekienea kila kitu kwa rehma na elimu. Faghfir lilladhina tabu, basi wasamehe wale waliotubia.
Wattabau sabilaka, na wakafuata njia yako. Waqihim adhaba aljahim, na uwaepushe adhabu ya mwako mkali wa moto. Sawa? Mpaka neno lake Allah mtukufu, waqihimu sayiati waman taqi sayiati yawmaidhin faqad rahimtahu wadhalika huwa alfawzu alazim. Na uepushie maovu, hakika yule ambaye atamwepushia maovu siku hiyo ya Kiyama, huyo ndio uliomrehemu, huyo ndio uliomrehemu, na huko ndiko kufanikiwa kukubwa kabisa. Wa kaunu iqabihi fil akhirah yushbihu iqabun fid dunya, au kusema kwamba adhabu yake huko akhira itafanana na adhabu ya hapa duniani. Sawa, hii unakanusha, kwambia mtu adhabu ya akhira inafanana na adhabu ya duniani, hakuna tofauti kabisa. Wa thawabihi fil akhirah, hapa kuna takdir, wa kaunu thawabihi fil akhirah, na kuwa thawabu yake huko akhira yushbihu thawabu fi dunya, inafanana thawabu yoyote hapa duniani. Sawa, kwa maana hiyo haya inalazimika kuitakidi kutokuwepo kwake na kutowezekana kupatikana kwake. La kwanza kumalizika pepo na moto. La pili, kutoka watu wa peponi katika pepo au kutoka watu wa motoni katika moto. La tatu, kuwepo uombezi kwa waliotenda madhambi makubwa, waliofanya kiburi bila cha kutubia hawakutubia. Vile vile kuwa adhabu yake Allah mtukufu huko akhira itafanana na adhabu ya hapa duniani, au thawabu yake huko akhira itafanana na thawabu ya hapa duniani. Sawa. Na akatuambia baada hapo, fawajaba tasdiq biwujudiyati alawali, basi ikalazimika hapa kusadikisha kuwepo yale ya mwanzo, wa adamiyati thani, na kutokuwepo haya ya pili, wa i'tiqaduhuma, na kuyaitakidi yote hayo mawili, yale ambayo inalazimika kuwepo kwake na haya ambayo inalazimika kutokuwepo kwake, baada samai, baada ya kusikia sheria, baada ya kusoma Qur'ani vizuri, bihima, kusikia habari zake hizo, min ahadi min rusulillahi, kwa yoyote katika mitume ya Allah, wa anbiyaihi, na manabii wake, wa kutubihi, na vitabu vyake. Na kitabu kilichotufikia kwa yakini kabisa ni Qur'ani tukufu. Sawa? Kama tumejua hayo kupitia Qur'ani tukufu, chetu sisi ni kusadikisha tu, tufahamu vizuri katika masuala haya. Sisi hatutoi hukumu, tunasadikisha vile ambavyo Allah mtukufu katueleza. Ndio Shekhe akasema listihalati khilafi akhbarihi ta'ala, kwa sababu haiwezekani, ni muhali kuwa kinyume na alivyotueleza Allah mtukufu, kuwa kinyume na alivyoeleza Allah mtukufu. Kisha akatuambia wal amaliyu, na yalolazimika kimatendo, kismani, pia yamegawika katika vigao viwili. Ma wajaba fi'luhu, yale yalolazimika kuyafanya, kuyatenda, au ijtinabuhu, na yale yalolazimika vile vile kujiepusha nayo, bishar'i, kwa mujibu wa sheria. Fal awwalu, basi haya mwanzo yalolazimika kuyatenda haya, alfaraidu, ndizo faridha hizo zilizolazimishwa kisheria. Wathani, na haya ya pili ambayo inalazimika kujiepusha nayo, almaharimu, yaliyoharamishwa kisheria, mambo ya haramu. Lazima utekeleze maamrisho ambazo ndo faridha na ujiepushe na makatazo katika mipaka ya uwezo wako. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah mtukufu katika mipaka ya uwezo wenu. Sawa? Hapa anatueleza na hapa Allah mtukufu kaweka sharti ya kupata mafanikio ya pepo. Atakayesema kinyume na sharti ya Allah mtukufu, huyo anapingana na Allah mtukufu. Sharti gani? Tena nawaambia waumini Waislamu, intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, mukijiepusha yale madhambi makubwa muliokatazwa, mkijiepusha makubwa muliokatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, matokeo yake ni haya, tutakusitirieni maovu yenu, wanudkhilkum mudkhalan karima, na takuingizeni maingizo ya kukirimiwa ya peponi. Kwa maana hiyo, ili upate pepo jiepushe na makubwa uliokatazwa. Sawa. Kuja mtu akwambia mwenye kufanya madhambi makubwa atakwenda peponi huyo, apingana na Allah mtukufu huyo, jiepushe naye. Sawa. Washar'u ni lazimika kisheria au na sheria, anatubainishia sheria shekhe. Washar'u ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni yale alokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ghayruhu min al-anbiya alayhim salatu wassalam, na wengineo katika manabii waliopita huko kabla, rehma na amani ziwe kwao. Ghaira anna ma ja'u bihi, isipokuwa hayo ambayo wamekuja nayo hao manabii waliopita kabla yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mansukhun bi shar'ihi sallallahu alaihi wasallam, yamekaliwa na sheria mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheria zao zishamalizika muda wake kwa kuja mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mihula yao ishamalizika. Sasa hivi ni muhula wa sheria mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote yule ambaye atajishika kwa sheria ya nabii katika manabii waliopita kabla, lau kwamba ipo kiuhakika kabisa, huyo ni sawa sawa na mtu ambaye anajishika na pesa ishamalizika muda wa matumizi yake. Sawa. Huu ni wakati wa sheria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi chake hichi. Kisha akasema shekhe, wadalilu ala jawazi af'alihi ta'ala, na dalili ya kufaa vitendo vyake Allah mtukufu, wujudan, kupatikana, wa adaman, na kukosekana, fil aqli, katika akili, kabla ikhbarihi, kabla ya kujua habari zake, biha, ya vitendo hivyo, annama amkana fil aqli wujuduhu wa adamuhu, ni hii yale ambayo yana uwezekano ndani ya akili kuwepo kwake na kukosekana kwake, yastahilu fil aqli alqat'u biwujudihi au adamihi, hakuna njia, haiwezekani katika akili kukata uwepo wake hayo au kukosekana kwake hayo, bila musilin ilaihi, bila ya kupata dalili ya kutoa hukumu hiyo, min ghairi alaqli, ambayo dalili hiyo si akili yenyewe peke yake. Sawa. Kwa maana hiyo hapa dalili nini? Ni sheria, wahai. Wahai. Kwa maana kiasli, kiakili inawezekana pepo ikawepo isiwepo, inawezekana pepo kumalizika na kutomalizika, moto vile vile inawezekana kuwepo isiwepo, inawezekana kumalizika na kutomalizika kiakili, inawezekana kufuliwa kupo wala inawezekana pia hakupo. Kwamba inawezekana. Kujua kwetu kwamba hukumu zake ni kwa njia ya wahai. Tumepata wahai, Qur'ani tukufu, waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha, tukasadikisha tulioambiwa na Allah mtukufu. Na katika sifa za wacha Mungu ni kuamini ya ghaib. Sawa? Hivyo haya yamejulikana kwa njia ya sheria. Mambo ya malaika, mambo ya majini, mambo ya watu kuumbwa wetu, mambo ya akhira, kufufuliwa, kuhesabiwa, pepo, moto, kubakia milele, yote hayo ni kwa njia ya akhira. Huenda mtu akauliza hapa, tushamaliza darasa yetu, darasa ya saba tushamaliza. Huenda mtu akauliza kuhusiana na shafaa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tushamaliza kwamba Mtume sallam ataombea waliotubia, ndio itikadi yetu, sawa, na hataombea madhalimu ambao hawakutubia. Hao Allah mtukufu kashawakatalia uombezi kwenye kitabu chake wazi wazi, sawa. Na Allah mtukufu kwenye kitabu chake ametuhadharisha, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nyinyi, Anfiqu mimma razaqnakum, toweni yale ambayo tumekuruzukuni. Min qabli an yatiya yawmun, kabla kufika hiyo siku hiyo, la bai'un fihi, hakuna biashara ndani yake, wala khullatun, wala urafiki ndani yake, wala shafaa, wala hakuna uombezi. Sawa, kwa tujihadhari na kutegemea habari za kuombewa ombewa. Jiweke katika ucha Mungu ili ufanikiwe. Hadha billahi tawfiq. Ndugu yako hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, na hii ni Faidika na Mawaidha. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.